Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we thank God for so much for we are in this new year,
Rafiki, tunakushukuru sana Mungu kwa sababu tupo katika mwaka mpya
and God has been faithful,
na Mungu amekuwa mwaminifu
and each and every one of us has seen this new year.
na kila mmoja wetu ameweza kuona mwaka huu mpya.
My prayer this year,
Maombi yangu kwa mwaka huu,
when I went to God in prayer
nilipomwendea Mungu kwa ajili ya maombi
and asked God, what are you saying about 2026?
na kumuuliza Mungu, unasemaje kuhusiana na 26?
He said to me very clearly,
Akaniambia wazi wazi
this year is a year of mounting up as eagles
kwamba mwaka huu ni mwaka wa kunyanyuka kama tai
to a higher place.
kwenda katika eneo la juu.
That is what he spoke to me.
Ndivyo alivyoniambia.
And he gave me Isaiah chapter 40.
Akanipa andiko katika kitabu cha Isaya 40.
And this is what I want you to have it in your heart so that everyone will be able to recognize the plan of God over his life.
Na hiyo nataka kila mtu aweze kuwa nayo ili aweze kuelewa mpango wa Mungu kwa ajili ya maisha yake.
Okay, Isaiah 40 and verse 31.
Isaya 40 mstari wa 31
But they that wait upon the Lord shall renew their strength.
inasema, bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya,
Okay, and they shall mount up with wings as eagles.
watapanda juu kwa mbawa kama tai,
And they shall run and not be weary.
watapiga mbio wala hawatachoka,
And they shall walk and not faint.
watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
God is saying in the year 2026,
Mungu anasema katika mwaka 2026
we are going to mount up as eagles.
tutapanda juu kama tai.
But the condition of us mounting up as eagles,
Lakini kanuni ya sisi kupanda juu kama tai,
it says, but they should wait upon the Lord.
anasema watamsubiri Bwana.
Waiting is something so important.
Kumngojea Bwana ni kitu cha muhimu sana.
It develops a relationship.
Inajenga mahusiano,
It develops something so personal.
inatengeneza kitu cha ubinafsi,
It develops that you know that God is going to show up.
inatengeneza kitu ambacho kitafanya ujue ya kwamba Mungu ataonekana.
And so from that statement, God began showing me in the book of Genesis chapter 26
Kwa hiyo katika eneo hilo Mungu akaanza kunionyesha tena katika kitabu cha Mwanzo 26
what's going to take place.
kile ambacho kitakwenda kutokea.
Genesis chapter 26 and verse 2.
Mwanzo 26
Genesis chapter 26 and verse 2
mstari wa 2
says this.
inasema,
And the Lord appeared unto him and said, Go not down into Egypt, dwell in the land which I shall tell thee of.
Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
What am I saying?
Ninasema nini?
If this year is a year of mounting up as eagles
Kama mwaka huu ni mwaka wa kupanda juu kama tai
to a higher place, you know, eagles don't live on lower planes.
katika eneo la juu. Unajua tai hawakai katika eneo la uwanda wa chini.
In fact, whenever there's a problem, it goes higher than the clouds.
Kwa uhakika ni kwamba kila panapokuwa na tatizo, tai hupanda juu zaidi kuliko mawingu.
And then he goes to the highest mountain.
Anakwenda katika milima mikubwa, ndipo anapokaa.
That's where he stays. And when he wants to eat something,
Akitaka kula chochote,
he's got supernatural eyes.
yeye ana macho makali sana.
From right on top of the mountain, he can see where his prey is.
Kutoka kule juu ya mlima anaweza kuona windo lake lilipo.
Imagine.
Hebu fikiria,
And other birds and other chickens and other hens all have, they don't have the strength, the eyes that the eagle has.
ndege wengine kama kuku na wengineo hawana nguvu ya macho kama alionayo tai, lakini huyu tai anayo.
But the eagle has it. So in this year, 2026,
Kwa hiyo katika mwaka huu 2026 macho yetu inabidi yawe makali sana ili tuweze kuona.
our eyes should be so sharp so that we can see. Now, in this scripture of verse in Genesis chapter 26,
Kwa hiyo katika andiko hili la Mwanzo 26,
the Bible tells us there was a famine in the land,
Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na njaa katika nchi,
just as it was in the days of his father Abraham.
kama vile ilivyokuwa katika nyakati za baba yake Ibrahimu.
And so Isaac wanted to do exactly what his father did.
Kwa hiyo Isaka akataka kufanya kama ambavyo baba yake alifanya.
What did his father do?
Baba yake alifanya nini?
He went down to Egypt.
Alikwenda Misri.
But in verse 2 says, the Lord appeared unto him.
Lakini mstari wa pili unasema Bwana akamtokea.
I want you to get this.
Nataka uweze kulipata hili.
You need to come to a place of saying, God, I want you to appear to me.
Inabidi ufike mahali pa kumwambia Mungu, ninataka wewe ujionyeshe kwangu.
That is what you need to desire.
Ndicho ambacho unatakiwa ukitamani.
A desire that comes from within.
Matamanio hutoka ndani.
God, I want you to appear to me.
Hivyo useme, Mungu, ninataka uonekane kwangu.
Just as you appeared to Isaac,
Kama ulivyomuonekania Isaka, ninataka utokee kwangu pia.
I want you to appear to me. Now, when God appears, He always speaks.
Sasa Mungu anapoonekana mara zote huongea.
And when God speaks, I tell you this, opens your spiritual eyes.
Na Mungu anapoongea, ninakwambia, anafungua macho yako ya kiroho.
Anything we do in life,
Chochote tufanyacho katika maisha, tunakuwa tumewekewa mipaka.
we are limited. This is what we know.
Hiki ndio tunachokijua.
And we eat things that we know about.
Kwa hiyo tunakula vitu ambavyo tunavijua.
I was talking to some people who went to China
Kuna watu nilikuwa naongea nao ambao wameenda China,
and how they were eating crabs and they were eating snakes.
jinsi ambavyo walikuwa wanakula kaa na kula nyoka.
But to us in Tanzania, it's very difficult to eat these crabs and snakes and eels.
Lakini huku Tanzania kwetu, huku kwetu Tanzania ni jambo kubwa sana, ni gumu sana kula nyoka au konokono.
But when you see others do something,
Ila ukiwaona watu wanafanya kitu, utasema hebu nijaribu.
you say, okay, let me taste it. And after tasting it, you love it or you hate it.
Unapojaribu utapenda au utachukia.
So from then on, these people that have decided to eat, they will never eat crabs.
Kwa hiyo hawa watu mwanzoni hawakuwa wanakula hawakaa, lakini sasa wakaamua kuanza kuwala.
But now they started eating. Something was opened in their understanding.
Ni kwamba ndani yao kuna kitu kilifunuka katika uelewa wao.
So also with God.
Hata Mungu pia.
There are so many things God can do,
Kuna vitu vingi Mungu anaweza kufanya,
but we have no idea about it.
lakini hatujui kuhusiana navyo.
And as long as we don't have idea about it,
Na kwa kadiri ambavyo hatujui kuhusiana na hivyo,
we will live in a mentality that everybody has.
tutaishi katika mtazamo ambao kila mtu anao.
That is why he says, those that wait upon the Lord.
Ndio maana anasema wote wamngojeao Bwana.
God has something fresh.
Mungu ana kitu kipya.
God has something new.
Mungu ana kitu kipya.
He wants to reveal to us.
Anataka kujidhihirisha kwetu.
Isaac wanted to go down to Egypt
Isaka akataka kwenda Misri
to do exactly what other people were doing.
kufanya kama ambavyo wengine wanafanya.
Maybe others went, but he said, no,
Labda wengine walienda kufuata chakula, lakini Mungu akamwambia hapana, usiende Misri.
don't go down to Egypt. This is what he says.
Ndivyo alivyosema.
Don't go down, dwell in the land, and I shall tell you of thee.
Akasema usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia.
Verse 3.
Mstari wa 3.
Sojourn in this land,
Kaa ugenini katika nchi hiyo,
and I will be with thee.
nami nitakuwa pamoja nawe.
Now here is the secret.
Sasa siri iko hapa.
Whenever you look at your circumstance
Mara zote unapoangalia hali yako
and you see, oh, that's where my help can come from.
na ukasema, msaada wangu utakuwa pale.
This is where people are going to get their blessings from.
Hapa ndipo watu ambapo wanaenda kupata baraka zao.
This is how people are getting their breakthroughs.
Hapa ndipo watu wanavyopata upenyo, wanapata kazi nzuri.
They want good jobs. This is how the people want.
Ndicho ambacho watu wanataka.
And so let me do what they want.
Acha nifanye ambavyo watu wanataka, au jinsi gani wanafanyaje.
Or how did they do it? But now God says, I'm going to give you a new revelation.
Lakini Mungu anasema nitakupa ufunuo mpya, usiende,
Don't go. Sojourn there. Stay there.
hebu kaa pale.
But when you stay there, remember, I will be with you.
Lakini unapokaa pale, kumbuka nitakuwa pamoja nawe.
2026
2026
is a year where we need to recognize that God is going to be with us.
ni mwaka ambao inabidi tutambue kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi.
I want it to happen in your spirit being,
Ninataka itokee katika roho yako
that you may feel in your heart
ya kwamba uweze kuhisi ndani ya moyo wako
that God is going to be with you in 2026.
kwamba Mungu atakuwa pamoja nawe 2026.
Now, why am I saying this?
Ninasema hivyo kwa nini?
Because I believe in my heart that if I am God's child
Kwa sababu ninaamini moyoni mwangu ya kwamba mimi kama ni mwana wa Mungu
and you are God's child, then God has a plan for us even before the foundation of this world.
na wewe ni mwana wa Mungu, basi Mungu ana mipango kwetu wote kabla hata ya misingi ya dunia.
That plan or that purpose is already set, but we do not know.
Hilo kusudi au mpango huo mara zote umewekwa, lakini hatujui.
May God open our understanding this time.
Mungu afunue uelewa wetu mara hii.
Ephesians chapter 2 and verse 10.
Kitabu cha Waefeso,
Ephesians chapter 2 and verse 10.
Waefeso 2:10.
This scripture just has come up to my heart today.
Hili ni andiko ambalo limenijia hapa.
And it says,
Anasema katika Waefeso 2:10,
for we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works.
maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
Okay, so I'm repeating it again.
Nitarudia tena,
For we are his workmanship.
maana tu kazi yake.
Remember this.
Kumbuka hilo.
The Bible says we are his workmanship.
Biblia inasema sisi ni kazi ya Bwana.
To me,
Kwangu mimi,
when somebody works on something
mtu anapofanyia kazi kitu fulani
and he loves it, what he worked on,
akapenda alichokifanya,
and he says it is very good, that means to me it's a masterpiece.
akasema hii ni nzuri sana, ina maana kwangu mimi hili ni jambo jema,
A piece that is unique.
kitu ambacho ni cha kipekee.
So he says we are his masterpiece.
Kwa hiyo anasema sisi ni kazi yake iliyo njema.
Meaning there is a reason why I am his masterpiece.
Maana yake kuna sababu ya kwamba mimi kwa nini nimekuwa kazi yake njema,
Created in Christ Jesus.
nikaumbwa katika Kristo Yesu.
Where was I before the foundation of the world?
Mimi nilikuwa wapi kabla ya misingi ya dunia?
In Christ Jesus.
Katika Kristo Yesu.
When Adam sinned, I came out of Christ and I lived by my five senses,
Adamu alipotenda dhambi, nikaondoka ndani ya Kristo, nikaishi sasa kwa hisia zangu tano,
eating of the tree of the knowledge of good and evil.
nikila katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
That's what I have today.
Ndivyo nilivyo leo.
All I have in this world, what you have in this world is the knowledge of good and evil.
Nilicho nacho leo katika dunia hii, ulicho nacho leo katika dunia hii ni ujuzi wa mema na mabaya.
Who taught you that?
Nani amekufundisha hilo?
Your parents, your grandparents, your fathers, your aunties, your pastors, your teachers, your tutors.
Wazazi wako, ndugu zako, wajomba zako, walimu wako.
That's how you are.
Ndivyo ulivyofundishwa na ukawa hivyo,
Because of the knowledge of good and knowledge of evil.
kwa sababu ya ujuzi wa mema na mabaya.
Your parents said, that family is not good, don't get involved with them.
Wazazi wanakuambia katika familia pale usiende, ile familia sio nzuri.
Your auntie is not a good person.
Shangazi yako sio mtu mzuri, usiongee naye.
Don't talk to her. Your uncle is a nice man.
Huyu mjomba wako ni mtu mzuri sana.
The knowledge of good and evil.
Huu ni ujuzi wa mema na mabaya.
You know, you want to make money? Okay, you got to study law.
Unajua, kama unataka kutengeneza pesa, soma sheria.
And this is what people think. This is what they have.
Ndivyo ambavyo watu wameweka mtazamo huo,
They eat of the tree of the knowledge of good and evil.
wanakula katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
You want to have good salary, work for you United Nations.
Huna mshahara mzuri
You want to get a good salary.
na unataka upate mshahara mzuri, nenda kafanya katika mashirika ya kimataifa
Or become a member of parliament.
au nenda kawe mbunge,
Because you're sure of getting 18 million a month.
kwa sababu utakuwa na uhakika wa kupata si chini ya milioni 8 kwa mwezi, milioni 18 kwa mwezi.
18 million a month. So these are good and evil.
Sasa huu ni ujuzi wa mema na mabaya.
Now I want to ask you.
Nataka nikuulize,
There are people who can be working in as a member of parliament and making 18 million a month.
kuna watu ambao wanaweza kuwa wabunge na wakatengeneza milioni 18 kwa mwezi,
And there are people who are doing their own business.
na kuna watu ambao wanafanya biashara zao wenyewe na biashara zile zinalipuka, zinakuwa kubwa,
And their business is booming. And they're getting per day 18 million.
na hiyo milioni 18 wao wanaipata kwa siku.
Imagine.
Hebu fikiria.
So we have the knowledge of good. This is good. Oh, that one said that's good.
Kwa hiyo tuna uelewa wa mema na mabaya.
So we need to come to this place
Kwa hiyo inabidi tufike katika mahali hapa
to recognize if I am God's masterpiece,
tutambue ya kwamba kama mimi ni chombo cha Mungu kilichochema,
if I've been created in Christ Jesus.
kama nimeumbwa katika Kristo Yesu.
Remember, I went to have the knowledge of good and evil.
Kumbuka nilipotea katika ujuzi wa mema na mabaya,
Now I have come back in Christ.
lakini sasa nimerudi tena ndani ya Kristo.
And in Christ now, the first thing I got to do is not to go back to Egypt, not to go back to my knowledge I have,
Na katika Kristo sasa, kitu cha kwanza ninachokwenda kufanya sio kurudi Misri, sio kwenda tena katika ujuzi wangu niliokuwa nao,
because whatever knowledge I have
kwa sababu maarifa yote niliyokuwa nayo ni ujuzi ambao umewekwa mipaka.
is limited. And it hurts me so much because so many people are living with that knowledge that they have.
Inaniumiza sana mimi kwa sababu watu wengi wanaishi katika hayo maarifa walionayo.
The Bible says, as a man thinketh in his heart.
Biblia inasema mtu afikiriavyo ndani ya moyo wake.
How is he thinking of what is in his heart?
Je, katika moyo wake kuna nini?
It's what he saw.
Ndicho kile anachokiona.
He accepted. He believed in it.
Anakubaliana nacho, anakiamini na kukipokea, anakiweka moyoni.
And he put it in his heart. His father said, you'll never make it.
Baba yake anamwambia hutafanikiwa.
He took that in his heart.
Analichukua hilo, anaweka moyoni.
That knowledge, he put it in his heart.
Sasa huo ufahamu anaweka katika moyo wake, na mpaka leo hii
Until today, people are living in a spirit of rejection.
watu wanaishi katika roho ya kukataliwa.
Are we together? So there is a knowledge of good and evil.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna ujuzi wa mema na mabaya, lakini tunapokuja kwa Kristo
But when we come to Christ, we got to let go. We shouldn't go back to that knowledge.
inabidi tuachilie, tusienende tena katika ujuzi huo, kwa sababu hatuamini
And because we don't believe it, and yet because our hearts don't believe what God says about us,
na kwa sababu mioyo yetu haiamini kile ambacho Biblia inasema juu yetu,
we still believe in the works that our fathers did.
basi tunaamini katika kazi zilizofanywa na wazazi wetu.
And so we either commit adultery or we did commit sins because we say our fathers did it and our grandfathers did it.
Kwa hiyo tunafanya dhambi mbalimbali zikiwemo hata za uzinzi, kwa sababu tumeona wazazi wetu wakifanya.
Why?
Kwa nini?
The knowledge of the good and evil.
Huo ni ujuzi wa mema na mabaya.
Now he says here, for we are his workmanship, created in Christ Jesus for what?
Anasema maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu kwa ajili ya nini?
Good works.
Matendo mema.
So God put me into this world to do good works.
Kwa hiyo Mungu amenileta katika dunia hii ili nitende matendo mema.
There are things that I'm going to do that are going to be far beyond people's understanding.
Kuna vitu ambavyo nitakwenda kufanya ambavyo viko nje kabisa ya uelewa wa binadamu.
Now, this, he says, which God had ordained that we should walk in them before the foundation of the world.
Hapa anasema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
So there are already things that God wants me to walk in, that God wants me to do as his masterpiece on earth.
Kwa kuna vitu ambavyo tayari Mungu anataka mimi nivifanyie kazi. Mungu anataka mimi kama kitendea kazi chake hapa duniani,
He wants me to do something that nobody else has done.
anataka nifanye kitu ambacho mtu mwingine hajafanya.
So I should not get jealous, or I should not compare.
Kwa hiyo nisiwe na wivu au nisijilinganishe, lakini kama sijui nitajilinganisha.
But if I do not know, I will compare. I'm telling you, you are so unique.
Nakwambia wewe ni wa pekee sana.
And may God open your eyes today
Mungu afungue moyo wako leo
that you may understand this.
ili uweze kuelewa hili.
It is my prayer that 2026, you will not rely on your past,
Ni maombi yangu kwamba 2026 usikae katika mambo yako ya kale,
that you'll be able to rise up.
kwamba utakuwa na uwezo wa kuinuka, utakuwa na uwezo wa kumsubiri Mungu na kusema, Mungu nionyeshe
You'll be able to wait upon God and say, God, show me what was the purpose. Why did you create me?
kusudi lako lilikuwa nini na kwa nini uliniumba.
This God, the word of God says, I know the thoughts that I think towards you.
Neno la Mungu linasema, ninajua mawazo ninayowawazia ninyi.
So God has thoughts.
Kwa hiyo Mungu ana mawazo.
What are those thoughts?
Hayo mawazo ni yapi?
How do we get it?
Je, tunayapataje?
I'm going to teach you.
Nitakwenda kukufundisha leo.
Today, I want this just to be the beginning.
Nataka huu uwe kama mwanzo.
Remember, you are God's masterpiece.
Kumbuka, wewe ni chombo cha Mungu.
Amen.
Amen.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
I'll see you tomorrow.
Tutakuona kesho.